Mimi nakumbuka mara ya kwanza tulivyokuwa tunaongoza, wakati wao wana vipolo, walisema kwamba ukiona Simba anaongoza Yanga hajafanya nini? Hajacheza. Ile sasa kauli ile ishafanya nini? Imeshaondoka kwa sababu washacheza na washapoteza tayari, washaachwa pointi. Lakini mimi wakati Simba anapoteza pointi 5, wachambuzi wengi walishaipa Yanga ubingwa, wakasema Yanga ni nani? Ni bingwa. Simba kapoteza pointi 5, kafungwa na Yanga, alisuluhu na Coast. Yanga akawa hajafungwa hata goli moja. Umeelewa eh? Watu wakawa wanasema kwamba Simba tayari biashara imefanya nini? Imekwisha. Kwa Simba tayari yeye ndio Yanga, yeye ni nani? Ni bingwa. Kwa Simba hatoshika hata nafasi ya tatu. Lakini mwisho wa siku mimi niliwaambia ligi ni marathon, na niliwaasa wachambuzi, nikawaambia wachambuzi, mnapeleka wapi fani zenu? Umeelewa? Mnachambua mpira kwa kutumia njia gani? Kwa falsafa zipi? Mnachambua mpira kitamaduni au mnachambua mpira kisayansi? Ligi ni marathon, ligi bado inaendelea, ligi ni mbio ndefu. Hii sio mtoano. Wengi wakanipinga pinga, wakaongea sana mpaka wakawa wanazitumia sawa zile klipu zangu, wakawa wanachambua michezo, wanafanya nini? Wananibeza. Lakini mwisho wa siku Yanga akaja akapoteza mechi ngapi? Kwa lile neno sasa lile la kwanza lishaisha. Tumelitupa kapuni, si ndio? Kwamba ukiona Simba anaongoza Yanga hajafanya nini? Hajacheza. Kwa sasa hivi wamekuja na propaganda nyingine kwamba Simba amewashikia nafasi nani? Yanga. Mimi sikufichi. Yanga hawana timu ya kuchukua ubingwa mwaka huu. Simba ndo ana timu ya kuchukua ubingwa msimu huu. Kwa nini Simba wana timu ya kuchukua ubingwa msimu huu? Kwa sababu wachezaji, mwalimu wa Simba kwanza ni bora, benchi la ufundi wa Simba ni bora. Alafu wachezaji wa Simba ni wadogo, wenye umri mdogo, miaka 25 kurudi chini. Average ya umri ya Simba ni miaka 23. Wewe average ya umri miaka 29 unachukuaje ubingwa? Na mpira wa sasa hivi umebadilika, utegemei talent. Wao akimwangalia Pacome vile akikanyaga mpira mara akipiga zile zizu style shibobu zile, basi wanajua ndo ubingwa ule. Hapana. Ubingwa unatolewa sasa hivi, mpira wa sasa hivi umebadilika, utegemei talent. Mpira wa sasa hivi ni commitment. Mchezaji anatakiwa amwage jasho uwanjani. Mpira wa sasa hivi matumizi ya nafasi. Mpira wa sasa hivi unazuiaje? Unachezaje? Umeelewa? Unashambuliaje? Mpira wa sasa hivi ni matumizi ya muda. At what time do you attack? At what time do you hold? At what time do you nini? Defense. Muda gani una defense? Muda gani unachezea mpira? Muda gani unashambulia?
Kwa hiyo unakuwa
Sasa angalia hivi vitu vitatu kwenye hizi timu tatu, Azam, Simba na Yanga, nani anavyo?
Simba.
Ukianza commitment anayo nani? Simba. Simba haishi mpaka ishe. Kila mechi wao wanakuambia ni do or die. Simba wanapata matokeo hata kama mechi iwe ngumu vipi. Mechi na Mashujaa wengi walijua ile mechi inaisha na sare. Dakika ya 94 Simba anaenda kupata goli. Si umeelewa? Mechi na Dodoma, mechi ilikuwa ngumu, Simba anapata matokeo. Simba ameenda mechi na Prison, mechi ngumu, Simba anaenda anapata matokeo. Simba kashatoka Mbeya, kashatoka Kigoma, ameshatoka Dodoma, ameshatoka Mwanza. Viwanja ambavyo hivyo ndio viwanja vigumu Tanzania. Lakini Simba amefanya nini? Amechomoka. Sasa Simba unamkamatia wapi? Umeelewa? Ukija commitment, wachezaji wa Simba ndio wanaotoa commitment kubwa kuliko wa Yanga, kuliko wa Azam. Umeelewa? Hata Yanga wenyewe wanalalamika wachezaji wao hawajitumi. Ukija swala la matumizi wa muda, Simba wanatumia muda wao vizuri. Ukienda swala la matumizi ya nafasi, anayeongoza kwa magoli mengi mpaka sasa hivi ni nani?
Mwalimu.
Ina maana katika swala la nafasi, sawa, chance, Simba anatengeneza nafasi nyingi, ndio timu inaongoza kwa kutengeneza nafasi nyingi. Simba ndio timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi. Simba ndio timu ambayo imefunga magoli machache. Kwa hiyo wanazuia nafasi, mpinzani asizitumie, wanatengeneza nafasi na wanazitumia nafasi. Si umeelewa? Ukija swala la assist, mchezaji wa Simba ndo anaongoza kwa kuhusika kwenye magoli mengi, Jean Charles Ahoua. Ukija golikipa mwenye clean sheet Simba yuko clean sheet nyingi yuko Simba. Sasa wewe unachukuaje ubingwa na wakati sifa zote anazo Simba?
Kipindi kadhaa.
Umeelewa?
Mchezaji aliochukua nanili mchezaji bora kwa mwezi mara nyingi.
Ni yupo Simba.
Mbona kuna baadhi ya mashabiki wanalalamika sana Kibu Denis, wanakwambia mbona ashindi, anakimbia tu uwanjani.
Umeelewa? Hawa watakuwa sio watu wa mpira. Unajua kazi ya mchezaji sio Kibu Denis, hata Joshua Mutale. Kuna wachezaji wanakuwa kuna kazi wanaifanya kubwa kuliko kufunga. Umeelewa? Yaani ukitamani uambiwe uchague, chagua kazi anayoifanya Kibu Denis au Joshua Mutale na kufunga. Mimi nachagua kazi anayoifanya Kwanza anasababisha kuvuruga game plan ya timu husika. Kibu akabu na beki mmoja, wala Joshua Mutale akabu na beki mmoja. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana wanaozifanya ili wenzao wapate nini? Nafasi za kufunga nini? Za kufunga magoli. Sio, umeelewa? Commitment anayo nani? Simba. Simba haishi mpaka ishe. Kila mechi wao wanakuambia ni do or die. Simba wanapata matokeo hata kama mechi iwe ngumu vipi. Mechi na Mashujaa wengi walijua ile mechi inaisha na sare. Dakika ya 94 Simba anaenda kupata goli. Si umeelewa? Mechi na Dodoma, mechi ilikuwa ngumu, Simba anapata matokeo. Simba ameenda mechi na Prison, mechi ngumu, Simba anaenda anapata matokeo. Simba kashatoka Mbeya, kashatoka Kigoma, ameshatoka Dodoma, ameshatoka Mwanza. Viwanja ambavyo hivyo ndio viwanja vigumu Tanzania. Lakini Simba amefanya nini? Amechomoka. Sasa Simba unamkamatia wapi? Umeelewa? Ukija commitment, wachezaji wa Simba ndio wanaotoa commitment kubwa kuliko wa Yanga, kuliko wa Azam. Umeelewa? Hata Yanga wenyewe wanalalamika wachezaji wao hawajitumi. Ukija swala la matumizi wa muda, Simba wanatumia muda wao vizuri. Ukienda swala la matumizi ya nafasi, anayeongoza kwa magoli mengi mpaka sasa hivi ni nani?
Mwalimu.
Ina maana katika swala la nafasi, sawa, chance, Simba anatengeneza nafasi nyingi, ndio timu inaongoza kwa kutengeneza nafasi nyingi. Simba ndio timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi. Simba ndio timu ambayo imefunga magoli machache. Kwa hiyo wanazuia nafasi, mpinzani asizitumie, wanatengeneza nafasi na wanazitumia nafasi. Si umeelewa? Ukija swala la assist, mchezaji wa Simba ndo anaongoza kwa kuhusika kwenye magoli mengi, Jean Charles Ahoua. Ukija golikipa mwenye clean sheet Simba yuko clean sheet nyingi yuko Simba. Sasa wewe unachukuaje ubingwa wakati sifa zote anazo Simba?
Pinpin Camara.
Umeelewa?
Mchezaji aliochukua nanili mchezaji bora kwa mwezi mara nyingi.
Ni yupo Simba.
Mbona kuna baadhi ya mashabiki wanamdisa na Kibu Denis, wanakwambia mbona ashindi, anakimbia tu uwanjani.
Umeelewa? Hawa watakuwa sio watu wa mpira. Unajua kazi ya mchezaji sio Kibu Denis, hata Joshua Mutale. Kuna wachezaji wanakuwa kuna kazi wanaifanya kubwa kuliko kufunga. Umeelewa? Yaani ukitamani uambiwe uchague, chagua kazi anayoifanya Kibu Denis au Joshua Mutale na kufunga. Mimi nachagua kazi anayoifanya. Kwanza anasababisha kuvuruga game plan ya timu husika. Kibu akabu na beki mmoja, wala Joshua Mutale akabu na beki mmoja. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana wanaozifanya. Commitment anayo nani? Simba. Simba haishi mpaka ishe. Kila mechi wao wanakuambia ni do or die. Simba wanapata matokeo hata kama mechi iwe ngumu vipi. Mechi na Mashujaa wengi walijua ile mechi inaisha na sare. Dakika ya 94 Simba anaenda kupata goli. Si umeelewa? Mechi na Dodoma, mechi ilikuwa ngumu, Simba anapata matokeo. Simba ameenda mechi na Prison, mechi ngumu, Simba anaenda anapata matokeo. Simba kashatoka Mbeya, kashatoka Kigoma, ameshatoka Dodoma, ameshatoka Mwanza. Viwanja ambavyo hivyo ndio viwanja vigumu Tanzania. Lakini Simba amefanya nini? Amechomoka. Sasa Simba unamkamatia wapi? Umeelewa? Ukija commitment, wachezaji wa Simba ndio wanaotoa commitment kubwa kuliko wa Yanga, kuliko wa Azam. Umeelewa? Hata Yanga wenyewe wanalalamika wachezaji wao hawajitumi. Ukija swala la matumizi wa muda, Simba wanatumia muda wao vizuri. Ukienda swala la matumizi ya nafasi, anayeongoza kwa magoli mengi mpaka sasa hivi ni nani?
Mwalimu.
Ina maana katika swala la nafasi, sawa, chance, Simba anatengeneza nafasi nyingi, ndio timu inaongoza kwa kutengeneza nafasi nyingi. Simba ndio timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi. Simba ndio timu ambayo imefunga magoli machache. Kwa hiyo wanazuia nafasi, mpinzani asizitumie, wanatengeneza nafasi na wanazitumia nafasi. Si umeelewa? Ukija swala la assist, mchezaji wa Simba ndo anaongoza kwa kuhusika kwenye magoli mengi, Jean Charles Ahoua. Ukija golikipa mwenye clean sheet Simba yuko clean sheet nyingi yuko Simba. Sasa wewe unachukuaje ubingwa wakati sifa zote anazo Simba?
Pinpin Camara.
Umeelewa?
Mchezaji aliochukua nanili mchezaji bora kwa mwezi mara nyingi.
Ni yupo Simba.
Mbona kuna baadhi ya mashabiki wanamdisa na Kibu Denis, wanakwambia mbona ashindi, anakimbia tu uwanjani.
Umeelewa? Hawa watakuwa sio watu wa mpira. Unajua kazi ya mchezaji sio Kibu Denis, hata Joshua Mutale. Kuna wachezaji wanakuwa kuna kazi wanaifanya kubwa kuliko kufunga. Umeelewa? Yaani ukitamani uambiwe uchague, chagua kazi anayoifanya Kibu Denis au Joshua Mutale na kufunga. Mimi nachagua kazi anayoifanya. Kwanza anasababisha kuvuruga game plan ya timu husika. Kibu akabu na beki mmoja, wala Joshua Mutale akabu na beki mmoja.
Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana wanaozifanya ili wenzao wapate nini? Nafasi za kufunga nini? Za kufunga magoli. Sio, umeelewa?